Ndilo suluhisho nyakati za mawimbi ya uchovu, mawazo tele na nyakati za kupoteza tumaini maishani. Makala haya yametayarishwa na Margret Nekesa, nami ni Kaka Tom Ogega. Uwepo wa mazigazi ya sura ya mwanamke akilini mwa yoyote huwa hakikisho la utulivu wa moyoni na ndiye chanzo cha chembechembe ya tumaini maishani. Mwanamke ndiye mwanga na mwalimu bora wa jamii, na hakuna chuo kinachoweza kufunza hekima na kilicho na mwalimu bora kama mwanamke. Leo hii naukumbusha ulimwengu thamani ya wanawake kutathmini maendeleo yao na kueleza matokeo chanya ya kisiasa, kijamii na kiuchumi walioyaafikia. Licha ya juhudi na msimamo wao, bado changamoto ni kubwa katika mantiki ya usawa. Ijapokuwa wanawake hushiriki katika maendeleo ya kisiasa, wamewakilishwa kwa kiasi kidogo katika serikali na katika kufanya maamuzi. Licha ya kuzimiwa mshumaa wao na wanaume waliochukua asilimia kubwa siasani, wanawake wameonyesha umahiri wao katika siasa kwa kudiriki kuwasha mshumaa wenye mwanga mkali na mkubwa ambao umemulika nafasi kochokocho katika ulingo wa siasa. Wanawake wamekumbana na changamoto si haba zinazosababishwa na mila na tamaduni potovu zinazowakandamiza. Mchango wao katika maendeleo ya jamii ni dhahiri na wazi kama meno ya ngiri. Licha ya yote hayo, bado kuna vikwazo vya mila na tamaduni potovu zinazowavuruga. Sharon Okwako, mkazi wa Mumias Magharibi ya Kenya na ambaye ni malenga mkuu, anaeleza kwamba wanawake hawatilii maanani unyonge wao, bali wanajitolea muhanga kujitwalia nafasi zao katika jamii kwa njia ya haki na utendeti. Ndizo bidii za mchwa hizo, na ndiko kulivalia njuga swala la siasa. Wanawake katika mshikamano wataendeleza mapambano dhidi ya itikadi zinazowakandamiza. Vizuizi vinavyozuia wanawake kufanya kazi kwa ufanisi na kwa masharti sawa na wanaume vyafaa kutupiliwa mbali na kutiwa kwenye mwanandani na hata kufukiwa daima. Matatizo ya mamilioni ya wanawake yana suluhu, na suluhu ni kuwawezesha wanawake, na majibu yamo mikononi mwetu sisi sote. Wanjiku Kinyua Muthoka, ambaye ni mhadhiri mwanamke katika chuo kikuu cha Mount Kenya, kila wakati anapotoa mihadhara yake hudokeza kwamba wanawake wanaposhinda ulimwengu mzima umeshinda. Hivyo basi, ajenda mpya za maendeleo ya kitaifa na kimataifa lazima ziwajumuishe wanawake. Wanawake na wanaume katika nafasi duni wanafaa kuzidishiwa uwezo wao wa upatikanaji wa maarifa, rasilimali pamoja na uwezo wa kufanya maamuzi. Pawepo na ujumuishaji wa kijinsia ili kuhakikisha kwamba wanawake na wanaume wanaopatikanaji sawa wa kuweza kudhibiti rasilimali. Wanawake kama walivyo wanaume, wao pia wawe mawakala hai wa mabadiliko. Sauti ya mwanamke hututia shime tukabaidika na ukaidi kwa matarajio ya kufaidi, ili hata wanaume wametolea shuhuda chanya kumuhusu mwanamke kwamba bila mwanamke jamii ni ubwete na ni kama mchuzi usiotiwa chumvi. Ndiyo maana mashirika tajika ya serikali na yasiyo ya serikali yamejitolea kuufahamisha ulimwengu wazi bila wasiwasi hadhi na thamani ya wanawake. Mwanamke ni kiumbe jasiri anayemiliki suluhisho zote za udhaifu. Hivyo basi, palipo na mwanamke hapana udhaifu. Wamebarikiwa wanaume razini wanaoshuhudia, wanaoridhishwa na kumshukuru Mola kwa kumuumba mwanamke na ndani yake kuweka utamu usiomithilika. Mashallah. Shukran jazila Sharon Okwako, malenga mkuu na mwandishi wa makala, kwa mchango wako na juhudi zako za kuwatetea wanawake. Wanawake hoye! Nekesa oye! Sharon hoye! Wanjiku Kinyua oye! Tunawapenda bure, yaani tunawapenda bure. Nimesalia na ndondondo, ishara yangu ya kutilia kikomo. Makala haya yametayarishwa na Margret Nekesa. Mpate Nekesa kwa nambari 0792413780, 079241.
3780. Nami ni Kaka Tom. Kwa maoni yako nipigie simu kwa nambari 0729511973. Na si unafahamu mlio wa M-Pesa ni kitulizo cha moyo. Asanteni sana kwa kunisikiliza.